Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Hot News HOT New Z. Hot News ni kipindi pekee ambacho kinakuletea habari kemkem na habari motomoto zinazotrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, katika nyanja mbalimbali za macelebrities na mastaa mbalimbali wa Bongo Music, Bongo Movie na wengine mbalimbali wanasoka ambazo zimetrend ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Ili wa kwanza kujipatia habari kemkem ambazo zina trendi, usisahau kusubscribe na kudrop comment ili wa kwanza kujipatia habari mbalimbali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. E bwana, leo mpiga picha kanasa kitu kipya. E bwana, katika nyanja mbalimbali huko Dubai, United Arab Emirates, ambapo tumeweza kuona mastaa manguli wa Bongo Movie na masinga pia. Kwa mfano nikimchukulia kwa mfano bwana Gigy Money, Kiki ni Gigi na Vanessa Mdee wakiwa wana spend huko United Arab Emirates ambayo ni Dubai, wakiwa na wapenzi wao wapya, wakiweza kutamba na kuweza kuonyesha mapapa wao wa zamani kwamba sasa hivi wana enjoy wakiwa na wapenzi wapya. Kwa mfano tukianza moja kwa moja na mwanadada Gigy Money OG aka Kiki ni Gigi, ameweza kuonyesha akitamba huko Dubai akiwa na mpenzi wake mpya akifahamika kwa jina la Hunchi Huncho. Huyu bwana ni artisti ambaye anafanya vizuri sana katika game na ni Nigeria bila kukosea, ambaye sasa hivi wako kabisa na Gigy Money kama wapenzi, wakiweza kupostiana katika mitandao yao ya kijamii Instagram, kuonyesha mapenzi yao yamepata yako moto moto sana, yako fire, yakiweza kuwaumiza wale wapenzi wao wa zamani, labda kuonyesha kwamba hawajashindwa, mapenzi yao ndo kwanza yanashamiri. Nadhani watu wengi wanamjua Gigy Money kwa fujo zake ambazo akianza kuonyesha na zile comment zake kwenye peji yake ya Instagram, akiweza kuwasuta watu wake ambao wanamuonea wivu au wanamuonea donge. Hicho kitu waga akivumiliaje hata siku moja. Yes, siku zote ni kuposti tu na kuweza kuumiza, kuwapa vidonge watu ambao wanamuonea donge. Ameonekana huko Dubai akiwa na huyo mpenzi wake Hachi Hucho. Bwana huyo Hachi Hucho ndo ameimba ile nyimbo ya Open My Heart, na video vixen wake alikuwa ni Gigy Money mwenyewe, ambaye sasa hivi sasa amefall kabisa katika mapenzi, wakionyesha mambo ni moto, mambo ni fire. Na vile vile tukirudi kwa mwanadada Vanessa Mdee, ambaye alikuwa ni mpenzi wa Juma Jux, na kwa sasa hivi ni yupo na mpenzi wake mpya anaitwa Rotimi. Kabla kuweza kumuelezea bwana huyo Rotimi ni nani, bwana huyu Vanessa Mdee amekuwa akionekana sasa hivi ni kitu ambacho anakifurahia, penzi analifurahia zaidi kuliko hata mwanzo. Amekuwa akiposti picha nyingi sana akiwa na huyu mpenzi wake mpya, wakipita katika sehemu mbalimbali wakienjoy. Naye pia yupo huko United Arab Emirates kama Dubai, wakifanya mambo yao, wakitembea katika makumbusho mbalimbali, wakienjoy na mpenzi wake mpya. Bwana huyu mpenzi wake Vanessa Mdee anafahamika kwa jina la Rotimi. Jina lake kamili bwana ni Olurotimi Akinosho. Huyu bwana ni Mnigeria, bwana jina gumu hilo ise, ni Mnigeria, na pia ni mwigizaji kutoka Marekani, ni I mean American actor, lakini origin yake ni Nigeria. Wanaonekana kabisa wakiwa na enjoy mapenzi. Huyu bwana huyu Rotimi, kwa kifupi tuseme tu maisha yake kwa asilimia kubwa yamefanyika akiwa Marekani, lakini pia origin yake ni Nigeria. Wanaonekana kabisa wakienjoy na mwanadada Vanessa Mdee, mwanamuziki huyu wa kizazi kipya kutoka Tanzania. Wanafanya vizuri sana katika industry ya music. Wanaonekana kabisa wakienjoy mapenzi yao huko Nigeria, huko Dubai, wakiwa wanazunguka katika sehemu mbalimbali za makumbusho. Sidhani Dubai ni kubwa bwana, hauwezi kusema kwamba watakutana hapa labda wako sehemu moja na Gigy Money, kila mmoja yupo kiwanja chake akienjoy, lakini wote wapo pale mjini Dubai wakifanya maisha yao kimapenzi na wakiweza kutupostia katika mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba sasa hivi wana enjoy kuliko hata kipindi cha nyuma walivyokuwa na wapenzi wao wa mwanzo, labda kwamba wakionyesha kwamba Sisi ambao tunafuatilia katika peji zao kwamba sasa hivi wanaenjoy na kustareheka kabisa kuliko hata kipindi cha mwisho, na ndio maana unaona wanaposti mara kwa mara tofauti na ilivyokuwa before. Labda tu niseme tu mpenzi mfuatiliaji usichoke, sisi tunawafuata huko huko.